Kahawa ya Daktari Isaya Lupogo Jumatatu. Hii ni Kaluju.
Naam, mfuatiliaji wa Kaluju, mfuatiliaji wa Lupogo TV, ndani ya studio zetu leo za Lupogo TV na studio za Kaluju tumevamiwa na Chuma Chuma kikosi hatari. Hawa jamaa ndo wameshika mitandao ya kijamii kwa sasa, na kama wewe huwajui kikosi hatari Chuma Chuma, hawa jamaa ni kuambie tu wanatupa burudani nzuri sana ya Kiswahili, burudani nzuri kutoka Uswahilini. Najua wewe unayenisikiliza, kuna baadhi yenu wana maana yao ninaposema burudani ya Kiswahili, burudani kutoka Uswahilini, lakini mimi namaanisha burudani ya Mswahili kwa maana ya burudani kutoka katika muktadha na mazingira ya Kiswahili, burudani kutoka katika utamaduni wa Kiswahili, burudani ya Kitanzania, burudani ya Kiafrika. Kama wewe huwajui Chuma Chuma kikosi hatari, hebu tazama kipande chao hapa. Naam, na swali langu la kwanza kwa Chuma Chuma, ninaomba Chuma Chuma kikosi hatari mtujuze kwanza mjitambulishe kwetu, nyinyi ni akina nani? Lakini watu wangependa kuwajua nyinyi mpo wangapi. Inawezekana mimi nawajua idadi yenu na majina yenu, lakini ni vema mfuatiliaji wa Lupogo TV na Kaluju ni vema wakawajua nyinyi mpo wangapi na majina yenu halisi na ya kisanaa. Karibu Chuma Chuma.
Blaza, kuhusu majina ya nyumbani nitawatambulisha. Nitaanza mimi mwenyewe kwanza ambaye najiita Chuma Chuma. Mimi jina langu la nyumbani kabisa mimi naitwa Silas Pius Mabala, kutokea Kona Nne, Kona Nne Tabora hiyo, wilaya Kaliua. Mwenzangu hapa anaitwa Mnyeti, Mnyeti Shigela Makono. Huyu hapa watatu anaitwa Malitini, Malitini Mganga. Naye ni Kona Nne Tabora hiyo. Huyu wa nne anaitwa Steve Daudi, naye ni Kona Nne Tabora. Tupo sehemu moja jamani, ni familia.
Swali langu la kwanza kwenu, ni nani alitoa idea ya mavazi? Kwa sababu mavazi yenu yanataka kufanana na ya Misso Misondo. Hamuoni kwamba huenda pengine watu wanaweza kusema kwamba mmeiga namna ya uvaaji labda pengine ya uchezaji kutoka kwa Misso Misondo? Chuma Chuma kikosi hatari, tafadhali tunaomba maelezo.
Mimi mbinu ilikuja tu, yani nika wazo tu kama wazo, sikuangalizia hata kwa mtu kwamba niangalie kwa mtu kwamba mfumo ukoje, hamna. Hilo ni wazo nilikaa nikafikiria tu, yani mimi kama mimi peke yangu na ndugu zangu nikawashawishi wakakubali, wakasema hey, hapo upo sawa, unaona. Tukaingia sokoni tukachukua mavazi kama unavyoona hapo, tumepikilia vile vile. 2025 tulikuwa kivingine na 2026 tuko kivingine. Lakini watu wanasema wengine eti tumewafuata kina Misso Misondo, hamna, hatujafuata vile. Ukiangalia vizuri Misso Misondo yuko kivingine na sisi tuko tofauti kabisa, yani tuko tofauti kabisa, tofauti kubwa mno. Angalia tu vizuri, yani uangalia tu vizuri Misso Misondo na Chuma Chuma wako tofauti kabisa ukiangalia kiumakini kabisa. Hayo ni mawazo tu, yani tuliwaza sisi kama sisi tukafanya kama vile yani.
Naam, asante sana kwa maelezo mazuri Chuma Chuma kikosi hatari. Swali langu lingine ni kuhusu usimamizi. Je, tayari mna mtu ambaye anawasimamia kwa maana labda pengine ya meneja au kiongozi yeyote ambaye tunaweza kusema labda pengine mpo chini ya uongozi fulani au mnatoa nafasi kwa yule ambaye anataka kuwasimamia, labda pengine milango ipo wazi, ili mnawaambiaje wafuatiliaji wa Kaluju na Lupogo TV? Kwenu Chuma Chuma kikosi hatari.
Kwa sasa hatuna hata msimamizi yoyote, yani tunajisimamia sisi kama sisi yani. Ila tunatoa nafasi Ambaye anajiweza na muelewa anatusimamia, yani tunapiga kazi kama kawaida, na hiyo ndoto ndo tunaombea ile, yani tukipata tu msimamizi sisi kazi tunaipiga mno. Sasa hivi hatuna hata msimamizi, yani tuna sisi kama sisi tu yani, na ndio maana unaona mambo yetu yako kivile, yani tunajisimamia. Kama nafasi ipo kabisa ya nani ya kutusimamia yani, na tunaitoa tena iko kubwa mno. Kama yupo ambaye anajiweza kutuendesha, karibu tunamkaribisha kabisa. Yani hapo tu, yani tukipata na sisi msimamizi na mambo yetu yataenda vizuri.
Chuma Chuma Kikosi Hatari, pale mwanzo nilisahau kuwauliza, nyinyi mnatokea mkoa gani? Watu wa Tanzania pia wangependa kujua mkoa, sehemu ya kijiografia mnayotokea nchini Tanzania.
Sisi kabisa tunakopatikana kabisa nyumbani ni kona nne mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua. Yani ni kijijini pale, yani ukipita kama vile unaenda Tabora hivi Kaliua, unatupata kabisa yani. Tumekulia kijijini brother, usione hivi ni wa kijijini, tena ni Wasukuma wale wa katikati, sema tu ubunifu ndo unatufanya tuwe hivi jamani.
Naam, shukrani sana Chuma Chuma Kikosi Hatari. Ninaomba kujua kuna nadharia au kuna jambo moja ambalo linasema kwamba wasanii wengi nchini Tanzania kutoboa kwao au kutoka kwao ni mpaka waje jijini Dar es Salaam. Je, nyinyi Dar es Salaam mtakuja lini? Na je, kwanza mnaamini katika nadharia hii ya kwamba mtu ili uweze kutoboa katika sanaa lazima uje jijini Dar es Salaam?
Swali lako huko sawa kabisa kusema kwamba ukiona wasanii mara nyingi kutoboa kwao mpaka wafike Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam sisi kwama sisi hatuwezi kujileta kule, ina maana hamna mtu ambaye hakuweza kutuleta kule, ila akipatikana sisi tunaweza kuingia Dar. Kusema ukweli hatuna tu nafasi ya kufanyaje ya kufika kule Dar, na hatuna jinsi na hatuna nyenzo ya kwamba tufike Dar. Ila tukipata mtu ambaye anajelewa Dar tunafika vizuri mno yani. Yani ni hapo tukipata tu yani wa kutusimamia tu wa kutusupport pale, tunaweza kufika Dar. Uhakika upo kabisa. Tunafika.
Oh, Chuma Chuma, tuambieni mnapatikanaje kimawasiliano? Mtu akitaka kuwapata nyinyi mnapatikanaje? Tunaomba kujua mawasiliano yenu mitandaoni, Facebook mnatumia jina gani na kadhalika.
Na usihangaike sana hata kututafuta sisi, ingia Facebook pale, andika Chuma Chuma pale, search Chuma Chuma, tunakuja na namba yetu ipo pale chini hapo, ukiingia tu Facebook pale. La sivyo tena ingia TikTok, search Chuma Chuma, unatuona pale na namba yetu ipo pale kwenye profile pale, chukua. Kwingine ingia Instagram, tunapatikana kwa jina la Chuma Chuma Kikosi Hatari. Na namba yetu iko pale pale. Kwa hiyo wewe kama una shida na sisi tutafute tu yani, usiwaze kabisa, tupo wazi kabisa yani.
Oh, naam, asanteni sana Chuma Chuma Kikosi Hatari kwa mahojiano mazuri. Tunashukuru sana kwa kututaarifu mengi kuhusu Chuma Chuma Kikosi Hatari. Lupogo TV na Kaluju inakutakieni Chuma Chuma Kikosi Hatari kila laheri, na Mwenyezi Mungu naamini atafungua milango ili muweze kuja jijini Dar es Salaam, muweze kuwasha moto katika jiji la Dar es Salaam na baadaye moto usambae Tanzania yote, katika namna ya kuwazidishia mkate wa kila siku. Asante sana. Jina langu ni Daktari Isaya Lupogo. Mimi ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Mimi ndiye mratibu wa Kaluju na mimi ndiye mtangazaji mwandamizi wa Lupogo TV. Tukutane wakati ujao.
Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.